Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za watu kwa Karima Story ni nyingi, zimekuwa ni nyingi baada ya kuwa bwana Karima Story ameposti video ya interview ya mwanadada Maimartha akidai kwamba anaiona ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki mashakani kuvunjika kwa sababu Aziz Ki atahamia Morocco ambako ataenda kupata wanawake wengine kama ambavyo alimpata Hamisa kipindi anachezea Yanga hapa Tanzania. So akadai kwamba hata huko Morocco pia ataona wanawake wengine kwa sababu hiyo ndo tabia yake. Lakini pia akasema Hamisa hawezi kuondoka Tanzania mazima akaacha biashara zake, makampuni mengi anafanya nao kazi vipi? So akasema kwamba kiukweli anaiona ndoa ya Hamisa na Aziz Ki mashakani, lakini pia akasema Sanata Ki mamake mlezi na Aziz Ki hajampitisha Hamisa mpaka leo bado hawaelewani na Hamisa, vipi na penyewe. Sasa hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi kwa Karima Story baada ya Karima Story bwana kuwa ameposti hii interview. Akasema pia kwamba hapana, atabakia kuwa wake tu. Mademu wa Morocco hawana shobo na njaa kama sisi wa Bongo. Kule hatokuwa superstar wa kushobokewa kama ilivyokuwa huku. Kasa kwamba kama ni hivyo siangalii tena ICU. Maimartha unazingua. Mai, kwa hii umejisikia tu kwa taarifa yako mpaka wanaoana walikuwa wanajua kuwa hii itatokea. So jifunze kuwa kama Mange, unaongea kwa evidence. Mungu amlaani huyo bibi jamani. Kwa nini anamwombea mtoto wa mwenzie mabaya? Kwa sababu kwamba Maimartha kajichanganya leo. Maimartha hapa umetupiga. Hamisa hajawahi kushabikia Yanga. Huyu mama kuna mtu anamzungumzia mazuri kweli. Anasema kwamba yani muda wote yuko negative kwa watu wote. Sawa kwamba anaishi kama mchawi na roho mbaya. Kwa hiyo yani Maimartha bwana, ninavyoamini kuwa anatumia dawa sio zake. Yakasema pia kwamba Maimartha haina haja ya kumtusi dada Mai, mapenzi ya mbali lazima matatizo yatokee. Hamisa hatokuwa huru na Aziz Ki atakuwa huru, labda waende wote Morocco. Je, Waarabu wataweza kwamba watawezana na mama mkwe, kwamba watawezana na mama mkwe wa Hamisa Mobetto pia hamtaki. Okay, huyu hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto je, ataweza kuvumiliana na Waarabu? Lakini vipi pia mama mkwe wa Hamisa Mobetto hamtaki? Huyu mama bwana sijui yupoje. Huyu Maimartha jamani, si ana watoto au? Kwa sababu kwamba shindo pepo. Yakasema pia kwamba hichi kibibi kichawi. Kuna sababu kwamba huyu dada anataka kutuambia kabla ya ndoa kufungwa Hamisa hakujua kuwa Aziz Ki ipo siku ataondoka Tanzania. Acha ujuaji mama. Watu hawapendi ukweli. Huyu Maimartha kama ana mume kweli. Kwa sababu kwamba sipendi unavyoingilia maisha ya watu Maimartha. Hamisa Mobetto amekukosea nini sasa? Ulishawahi kumsikia anaongelea ya watu hovyo? Kwa sababu kwamba hivi haiwezekani kuachana. Kwamba hiyo haiwezekani kuachana. Mara watu wengi tu wanaishi mbali na waume zao na ndoa zao zinadumu. Kwa sababu kwamba mwache Hamisa bwana, pesa yako nayo, kwa hiyo mwache. Yakasa pia kwamba amemeza dawa, lakini kwa sababu kwamba huyu mama ni mchawi anayewanga usiku huyu. Na kuwanga pia usiku mchana kweupe. Sasa Hamisa awe na ukaribu na mama Sanata ndiyo kamuoa au Swahili tu, ndoa ni watu wawili. Hivi Maimartha, mbona umekuwa wahovyo sana wewe siku hizi?